Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi mafupi ya usiku. Yawezekana ni kabla ya kwenda kulala ama umelala umeamka unakutana nayo yanayokujia kwako na mimi Pastor Myamba. Nataka niende nisome katika kitabu kile cha Zaburi sura ya 124 na mstari wa 6 hadi wa 8. Maandiko yanasema, na ahimidiwe Bwana asiyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao. Nafsi yetu imeokoka kama ndege katika mtego wa wawindaji. Mtego umevunjika, nasi tumeokoka. Msaada wetu u katika jina la Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Maandiko yanaeleza dhahiri kabisa ya kwamba Bwana anaenda kutuondoa katika mtego wa adui, na maandiko yanaeleza ya kwamba Bwana hakuruhusu tutolewe kuwa mawindo kwa meno yao, kwa maana ya kwamba mawindo ya adui ni mengi. Hata katika kipindi hiki cha usiku, mawindo ya adui dhidi ya maisha yetu ni mengi, na ndio maana ukuta katika kipindi hiki wapo watu wanaopitia changamoto mbalimbali na wanamtafuta Bwana kwa namna iwayo yote ile kwa ajili ya changamoto wanazozipitia, lakini maandiko yanaeleza dhahiri ya kwamba Mungu hatakuacha uwe mawindo ya adui. Usiku wa leo Mungu hatakuacha uwe mawindo ya adui. Haijalishi unapitia vita kiasi gani. Mimi najua yamkini usiku huu unaweza kuwa unapitia vita. Kuna mwingine amelala, ameota ndoto mbaya, ameota analishwa vyakula, ameota ashiriki tendo la ndoa na mtu asiyemjua, ameota anakimbizwa, ameota yuko kwenye shimo, ameota yuko kijijini, na ndoto nyingine kadha wa kadha ambazo umeziota. Lakini kuhakikishie kitu kimoja, ahimidiwe Bwana asiyetutoa kwa mawindo ya adui. Mtego wa adui utaanguka, nasi tutaokolewa. Ashukuriwe Mungu, kwa maana msaada wetu huu katika jina la Bwana. Nataka nende nikaombe usiku huu kwa maombi mafupi, lakini yanaenda kukufunika, yanaenda kukufungua, yanaenda kuweka huru, na utalala usingizi mzuri kama mtoto mchanga, kwa sababu mkono wa Bwana utatembea na wewe kupitia haya maombi. Na mahali hapo ulipolala ama mahali ulipokaa, uwepo wa Bwana utafunika mahali hapo, na nguvu za giza hazitapata nafasi usiku huu. Nataka niombe sasa. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, nakushukuru kwa ajili ya neno la wakati. Limekuja kwa wakati mzuri, e Mungu uliye hai, limebeba mafuta ya ukombozi kwa watoto wako, ambao Mungu uliye hai hautawaruhusu wawe mawindo ya adui. Mungu uliye hai, utatutetea, utatupigania. Adui atapoleta mishale mingi usiku huu, mishale ile itageuka na kurudi upande ilikotoka. Hakutakuwa na mshale wao wote utakaopenya ndani ya maisha haya. Ujapotumwa uchawi wao wowote, uchawi hautafanikiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai. Lijapotumwa janga lolote la uharibifu, Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, mtoto wako huyu unaenda kumwokoa, unaenda kumponya, unaenda kumhifadhi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai. Ninakuzungushia wigo wa moto katika jina la Yesu usiku wa leo. Ninakuzungushia wigo wa moto katika jina la Yesu. Ulalapo na kuzungushia wigo wa moto, kitandani kwako napazungushia wigo wa moto, mahali ulipo wakati huu nasikiliza ibada hii, na kuzungushia wigo wa moto katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai. Hakuna uchawi utakaofanikiwa, hakuna uharibifu utakaofanikiwa. Ramani zote za nguvu za giza ninazifuta kwa jina la Yesu. Hakutakuwa na uharibifu utakaofanikiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai. Baba, nakushukuru kwa maana umesema wakutumainio wewe ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika, wakaa milele. Kama milima izungukavyo Yerusalemu, ndivyo wewe Bwana unavyowazunguka watu wako tangu sasa na hata milele. Roho Mtakatifu, tumekutumainia wewe, na anayenisikia wakati amekutumainia wewe, yeye ni kama mlima Sayuni, nasi ni kama mlima Sayuni, hatutatikisika bali tutakaa milele. Na kama milima inavyojizunguka Yerusalemu, ndivyo unavyotuzunguka usiku huu, ndivyo unavyoachilia ulinzi usiku huu, ndivyo unavyoachilia mafanikio usiku huu, ndivyo unavyoachilia ushindi usiku huu katika jina la Yesu. Ninaenda kinyume na mizimu ya ukoo inayokufuatilia, naenda kinyume na uchawi wa familia unaokufuatilia, naenda kinyume na maimbilizio ya kichawi yanayokufuatilia, naenda kinyume na ratiba za nguvu za giza Katika jina la Yesu, roho ya uzito iliyokushikilia kusoma neno ikuachie sasa. Roho ya uzito iliyokushikilia kuomba ikuachie sasa. Roho ya uzito iliyokushikilia hata unasikiliza hii ibada lakini unasikiliza kwa uzito, ile hali ya uzito ikuachie sasa. Hali wayo yoyote ya uzito katika jina la Yesu ninaamuru ikuachie sasa. Hali wayo yoyote ya kung'ang'ana katika jina la Yesu ninaamuru ikuachie sasa. Ninaenda kinyume na roho ya mawazo mabaya, tafakari mbaya, msongo wa mawazo, mawazo mabaya ninayabatilisha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninaenda kinyume na roho za magonjwa, spiritual attack, magonjwa ya ghafla ninayabatilisha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Natamka uzima, natamka afya, natamka ushindi usiku huu, ukatembee katika ushindi wa Kristo Yesu katika jina la Yesu. Hakuna mshale utakaorushwa kukupata wewe kwa jina la Yesu. Ninanyamazisha hila zote za adui, ninanyamazisha plani za giza, ninazinyamazisha na zilale zikae kimya milele na milele, zisinyanyuke tena ndani ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Natamka baraka za kuinuliwa kwako, na usiku huu utakuwa ni usiku wa amani kuu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu akubariki sana. Unaongea na mimi Pastor Myamba. Unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba 0686953030 au 0625953030 au 0713842123 au 0744982517. Mungu wangu akubariki na uwe na usiku mwema. Amen.